Kwenda mtaa kwa mtaa. Leo tumekutana na blaza yetu, nataka tupige story moja naye mbili tatu. Blaza kama huyo hapa. Blaza vipi?
Safi, kushukuru Mungu.
Kama kawa. Blaza, maisha zinasemaje?
Nafuu kidogo, nafuu kidogo, tunapambana ndio.
Nafuu kidogo. Asante sana. Sasa vipi mazingira ya kambi unayaonaje kwa sasa hivi, hali ikoje hapa kambini Nyarugusu?
Mazingira ya kambi yako poa, lakini sio kivile zaidi sana, kufuatana na kukosekana kwa ajira kwa vijana.
Ajira kwa vijana.
Ndio.
Wewe kama umeona hilo, unaweza ukachukua hatua gani ili mradi vijana wapate ajira?
Mimi sina hatua ambayo naweza kuichukua kwa ajili ya vijana kupata ajira. Ya, sina hatua kabisa, kwa sababu sina mbinu yote ambayo naweza nikawatengenezea watu kwa ajili ya kupata ajira, kwa sababu vijana wengi tumejikita sana kwenye vinywaji kama vile mapombe kuliko kufanya kazi ambazo zinaweza kutuingizia sisi hela.
Inaweza. Asante sana blaza kwa ushauri wako.
Ndio.
Blaza, kidogo nina swali nataka nikuulize. Unajihusisha na nini?
Mimi sina kazi yote nayoifanya. Nilikuwa mchezaji wa mpira, nilikuwa nachezea timu ya D1, lakini nilisitisha kidogo kufuatana na hali ya magonjwa.
Hali ya magonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo vipi music wewe ukubali hata kidogo?
Mziki na ukubali.
Na ukubali
Vijana wetu hapa kambini na wakubali, kazi zao wanazifanya vizuri.
kazi zao wanazifanya vizuri.
Ila sema mimi sio mfuatiliaji zaidi sana.
Sasa blaza, mfano ya Marekani kuna EMODA, kuna Avery na kuna Gasper.
Ndio.
Imagine wote kwa mfano wakifika hapa kambini kwetu Nyarugusu, wamepiga show kwa siku moja, unaweza kukubali kwenda kwenye show ya mtu gani hapa?
Mimi kwanza kwa msanii kama vile Avery ndo naweza nikaenda kuingia kwenye show yake, kwa sababu ni msanii ambao nyimbo zake anazozifanyaga huwa nazikubali na nazipenda sana. Kwa hiyo naweza kwenda kwa Avery kiufupi.
Umesema unamkubali Avery. Sasa katika kambi ya Nyarugusu ni ngoma yako ipi kali katika mwaka huu 2024 unaikubali?
24. 24 kabisa, nisikufiche, sijui, lakini nyimbo ambayo zaidi sana ilinifanya huyu jamaa nimkubali ni nyimbo fulani inaitwa Binadamu
Binadamu msanii gani?
ya Avery.
Avery. Kwa hiyo ungesema unatoa tunzo wewe kwa mfano kwa upande wako, unaweza ukamtolea msanii gani tunzo
Kwa hapa kambini au USA?
kwa hapa kambini Nyarugusu pamoja na USA, ila tuanze kwanza kwa hapa kambini.
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi msanii ambao kabisa naweza kumgea tuzo yangu ni dogo fulani wa BD,
Anaitwa nani?
ndo nakumbuka jina lake. Feko Madam, kama Feko Madam hivi.
Ya, nimempata Feko wa Mada.
Ya, Feko, ya, ile.
Unamkubali sana.
Yule dogo anajitahidi.
Unaweza ukatutajia hata ngoma zake mbili tatu?
Kuna nyimbo yake aliimba na kademu fulani kanaitwa Zuu. Kuna nyimbo yake kabisa aliimba, sema siwezi kukariri, sijakariri jina ya hiyo nyimbo. Lakini ameimba na dogo Zuu nyimbo fulani nzuri ambayo nilifanya yule dogo anivute, na ndo inaweza kunifanya mimi kumgea tunzo yangu nikipata hiyo nafasi.
Asante sana.
Ndio.
Sasa bro, wewe umesema ulikuwa mchezaji.
Yeah.
Kwa sasa hivi unachukua hatua gani? Maana timu bado kwa sasa hivi timu za kambini zina fail sana kupatana na wachezaji wamekuwa wabovu, wengi wanatumia vinywaji kama ulivyosema, afu wengine wanaenda Marekani.
Ndio.
Kwa nini wewe usichukue hatua ya kurudi kwenye game tena?
Kurudi kwenye game nitarudi. Sio kwamba nimeacha. Nilisema kwamba nilipumzika kufuatana na hali ya mwili. Mwili ukikaa kwenye size yake basi nitarudi tena kwenye soka, haina shida.
Ulisema ulikuwa unachezea timu ya Diwani.
Nilikuwa nachezea D1 namba 10.
Ulikuwa ukicheza namba ngapi? Namba 10. Kwa nini sasa usichukue uamuzi wa kurudi kwenye timu nyingine, usichezee timu ya Diwani?
Timu yangu nayoipenda mimi ni D1. So siwezi nikatoka kwenye timu nayoipenda mimi kwa ajili ya kwenda kwenye timu nyingine. Ina maana nikisema nianze kwa sasa hivi nitachezea timu yangu nayoipenda ambayo ni D1. Hata kama ikisua vipi, lakini ile ndio timu ya damu yangu ambayo mimi nafikiria kwamba ndo kabisa ndo nimefika. Nikiwa nachezea pale nasikia mpaka ile Niko vizuri kabisa. Yeah.
Sasa kwa sasa hivi unawaambia nini mashabiki wa Diwani?
Kwanza nitawaambia kitu kimoja, mashabiki wa Diwani na mashabiki ambao walikuwa wakinikubali mimi, kwa sababu mashabiki wengi huwa wanafikiria kwamba mimi niliachaga soka kwa sababu mimi nilichezaga mechi moja fainali ya ligi ya mabingwa, tukacheza R1 na D1 uwanja wa Yokohama. Tulifikaga mpaka kwenye mapenalti kama ulionaga, lakini penalti ya mwisho ambayo ilikuwa ya mimi sasa niende nipige na nimalize mechi tuchukue kombe, mimi niliendaga kushinda. Sasa baada ile mzongamano hizi mechi tuchukue kombe, mimi niliendaga kushinda. Sasa baada ile mzongamano wa mwanzo, maana ilikuwa ni mechi zangu za kwanza kwanza nimepanda kuchezea D1, so nikaenda Kigoma kwa kukimbia ile kuongelewa ongelewa, watu wanasema hicho nasema hicho, nikaamua kwanza niende Kigoma. Baada ya kwenda Kigoma, kukawa ligi nyingine iliyoandaliwaga, nilirudiaga nikaja kucheza ambapo tulifungaga Bilombe kule chini.
Mlifunga Bilombe.
Tulifungaga Bilombe na mimi nilichezaga. Sasa baada ya hapo nitaka niwaambie mashabiki zangu kwamba wasifikiri kwamba ile mechi ya fainali ya kule ndio ilinifanyaga mimi kuacha mpira. Baada ya hapo nilichezaga mechi karibia mbili. Baada ya sasa magonjwa ndio yakaingilia kati, ikabidi nifanyaje? Ni stop kwanza, na mpaka sasa hivi
Sasa kwa sasa unachukua hatua gani? Maana ligi ya Diwani inabidi angalau uanze mazoezi ili mwili ukae vizuri, angalau uchezee hata timu ya Diwani.
nafikiria hivyo kuanza zoezi. Nafikiria hivyo kabisa kwa 100% nafikiria kuanza zoezi, lakini siwezi kusema naanza leo au kesho, lakini hilo nalifikiria na nitalifanyia kazi
Yaani wewe kwa muda huu bado hujakuwa tayari.
bado kabisa.
Asante sana.
Ndio.
Yeah, sasa blaza, wewe unawaambia nini mashabiki wa Diwani katika ligi hii itapita au ligi hii ya Kasako itaisha kwanza ndo ligi ijayo utakuwa kwenye msimu au?
Kwanza mashabiki wa Diwani niwape tu moyo, lakini kitu ambacho mimi nitawaomba radhi ni kwamba ligi itaisha, sitawajibika kwenye ligi, labda ligi ambazo zitaanza hapo mbeleni, lakini kwa ligi hii hapa itapita kwanza. Ndio kitu ambacho mashabiki zangu na mashabiki wa timu ya Diwani Umoja wanatakiwa kukijua hicho.
Ligi itapita.
Hii ligi hapa itapita
Kwa hiyo mashabiki wa Diwani wawe na moyo kwamba ligi ijayo wewe utakuwa uwanjani.
lazima kabisa, yaani hapo haina kipingamizi.
Haina kipingamizi.
Ndio,
Asante sana bro, ungetambulisha majina yako ili mashabiki, maana kuna wengine mashabiki wa Diwani ni wapya, labda wanakuwa wamekuwa wanaweza kawa wamesha kusahau, inabidi watambulishe majina yako, ulikuwa ukicheza namba ngapi kama hivi,
ndio, yeah. Ni kweli kweli. Mimi kwa majina naitwaga Jada Oliver Alfani Kandiba, ndo ninavyoitwaga.
ulikuwa ukicheza namba ngapi timu ya Diwani,
Namba 10 kwenye timu ya D1,
ulikuwa ukivaa namba ngapi?
17 mgongoni.
Sasa ukirudi, maana namba 17 yako unajua kuna mtu ashaichukua, wewe utachukua mwezi gani ukikuta namba 7, namba 17 yako kuna mtu ashaichukua?
Wakati mimi naingia nilikuta namba 17 kuna mtu yuko nayo, nilimuheshimu akacheza nayo. Mimi nilikuwa nachukua yoyote ile ambayo nitapewa, hata ikiwa namba 1 napewa natumia hiyo hiyo. Baada ya ule mtu kuondoka, na mimi akaniresisha bani, kwa mpira unaocheza nimeona kwamba namba 17 ndo inakufaa, nikaanza kuitumia. Ina maana na mimi kwa sasa hivi nikirudi hiyo namba 17 atabaki yule anayecheza naye, mimi ile ambayo nitaikuta nitaitumia. Akijisikia kunirudishia basi haina shida, asipojisikia anaendelea nayo, natafuta nyingine. Mimi sina kinyongo na mchezaji yoyote, maana si wote ni wamoja.
Sasa
Hiyo
huyo aliyekupatia hiyo namba 17 wakati nyinyi mnacheza alikuwa nani?
alikuwa Sarma na Seranto.
Na Seranto.
Haya, ilikuwa inatumika na Sarma. Sarma akatoka akaenda AB kama unakumbuka.
Kwa hiyo
Ikawa inabaki alafu ndo Seranto akasema hii namba chukua wewe uanze kuitumia.
yaani tuseme mfano Seranto akiona interview hii, wewe unamwambia nini? Maana yeye alikuamini mpaka akakupatia namba 17 hiyo, wewe unamwambia nini kuhusu kiwango chako cha mpira?
Kitu ambacho mimi naweza nikamwambia endapo akisikia, Ni kwamba mimi kwamba awe na matumaini ya kuniona uwanjani tena, hata kama sitokuwa nimecheza tena na yeye, lakini ligi ikiisha, ligi ijayo ataniona uwanjani. Kwa hiyo kile ambacho yeye angekuwa anataka kunisaidia aanze kunisaidia, kwa sababu ligi ijayo nitaitumikia timu vyema.
Asante sana.
Ndio.
Bwana, usikose kushare, kulike na kucomment. Bwana brother, nataka utume salamu kwa watu watatu, wapendwa wako, watu watatu wakiona interview hii waseme ndugu yetu ametukumbuka kwa salamu.
Sawa. Mtu wa kwanza ambaye ningeanza kupenda salamu zangu zimfikie ni mama yangu ambaye anaitwa Masoka Lesheni. Pia mtu wa pili ambaye ni wakala wangu mkubwa ni anaitwa Pasco Moses Kaluta, na watatu ni mke wangu ambaye anaitwa Sifa Sadiki Zarina. Kwa hiyo mpaka hapo nafikiri salamu zangu zote zitawafikia huko walipo.
Asante sana. Wewe unawaambia nini mafansi wa Kaka Benja TV Online?
Nitawashauri tu kitu kimoja kwamba kipindi chao ni kizuri, hata kama nilikuwa sijakutana nacho, lakini kuna vitu nilikuwa naangalia ambapo wenyewe wanafanya mahojiano yao, nilikuwa napendezwa sana na hali kama hiyo. Kwa hiyo tupendane na tusapotiane kwa kila kitu, mashabiki wote wa hiyo TV yetu pendwa.
Asante sana. Gari.